Inawezekana umekuwa mpambanaji mkubwa sana katika kupigania dream zako ili usije ukaanguka. Sasa kikubwa zaidi ni kupambana mno, na ipo siku utakuja kukaa mahali safi kabisa, kwa maana ya kwamba kulia kivulini. Na wakati ambao unapambana ili uje kutusua maisha yako, unaambiwa kwamba makaburi ya kifahari nchini Mexico yanazidi nyumba nyingi sana kwa ubora na thamani yaliyokuwa nayo. Umenielewa vizuri? Sawa, mimi naitwa Clarence Aldo, twenzetu. Nchini humo unaambiwa kwamba unapata makaburi ambayo yangegeuzwa kuwa nyumba, basi matajiri wengi sana wangejivunia kuishi vizuri kabisa. Na ni makaburi makubwa yaliyojengwa na kuwekwa huduma za kisasa na vitu vingi sana vya anasa mbalimbali. Sasa kubwa zaidi unaambiwa kwamba kuna baadhi ya makaburi yenye viyoyozi vya kudhibiti viwango vya joto na kuingiza hewa safi kabisa, au sio? Yeah, kuna vioo pia visivyopenyeza risasi na baadhi pia yana hata vyumba ambavyo wageni wanaofika na kutoa heshima kwa wafu basi wanaweza kuketi na kupata kila kitu ambacho kinachopatikana katika vyumba vya kifahari. Da, bwana, noma sana. Ni moja kati ya makaburi ambayo yanapatikana kule nchini Mexico. Unaambiwa kwamba kuna baadhi yanayokadiriwa kugharamia hadi shilingi dola 230,000 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 633 za kibongobongo, lakini pia pale nchini Kenya sawasawa na shilingi 29 milioni kwa uzuri kabisa. Bwana, ni makaburi tu hayo. Yes, ni muongo mmoja sasa tangu serikali ya Mexico ilipotumia wanajeshi wake kwenda kukabiliana na magenge ya walanguzi, lakini unaambiwa kwamba walanguzi wakuu ambao wamejipatia pesa nyingi sana wanaweza kupamba makaburi yao kutokana na pesa walizojilimbikizia kutokana na biashara hiyo ya madawa ya kulevya. So makaburi mengi kabisa unaambiwa kwamba hupatikana jimbo la Sinaloa ambako alikotokea moja kati ya walanguzi wakuu waliofahamika kwa jina la Joaquin El Chapo Guzman ambaye kwa sasa anazuiliwa na anatarajiwa kuhamishwa Marekani hapo mwakani. Sijui umeelewa vizuri. Unaambiwa kwamba katika eneo moja la makaburi ambalo lilijulikana kwa jina la Jardines del Humaya katika mji mkuu wa jimbo la Culiacán ndipo unapopata baadhi ya makaburi yenye kupendeza zaidi. Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa kabisa kutoka pale nchini Mexico, lakini inasemekana ni moja kati ya sehemu ambayo unafika na kutalii na kuweza kutafuta wasifu wa watu mbalimbali. Sasa ni ishara ya nguvu na mamlaka ambayo wakati mmoja walikuwa nayo, na ni ishara ya matamanio ya kutaka kuishi daima, jambo ambalo ni kawaida kwa binadamu yoyote yule, alisema moja kati ya wanafalsafa aliyejulikana kwa jina la Juan Carlos kutoka katika chuo kikuu cha Autonomous University cha Sinaloa ambacho huangazia sana utamaduni wa ulanguzi wa dawa. Lakini pia unaambia kwamba ni onyesho kwa wale ambao wanaoendelea kuishi kwamba ni mtu huyu alikuwa ni mtu mashuhuri na mwendelezo wa filamu za Netflix. Na hapo sasa unaambia kwamba Narcos amekuwa akitoa kidokezo kwa wengi duniani kuhusu maisha yalivyo na walanguzi wa mihadarati. Na serikali ya Mexico unaambia kwamba inatafakari uwezekano wa kupiga marufuku filamu kama hizo kama njia ya kuwazuia watoto kutazama maisha ya walanguzi wa mihadarati kama ya kuvutia kwa uzuri kabisa. Ni moja kati ya stori kubwa pia, lakini unaambiwa kwamba kaburi moja ambalo linadaiwa kuwa na mwili wa mlanguzi aliyotumiwa kuua watu lina mpaka kamera ya usalama pamoja na kioo kisichopenyeza risasi. Da, noma sana. Unaweza ukahisi tu ukawaza kwamba inawezekana huyu mtu akarudi tena au inakuwaje. So unaambiwa kwamba lina hadi kuba lenye taa ambazo huwaka muda wote, lakini pia ndani kuna visu vinne ambavyo vilivyofungwa kwenye kijisanduku kilichoundwa kwa kioo. Sijui umenielewa vizuri? Vema kabisa. Baadhi ya makaburi pia unaambiwa kwamba yamejengwa kama nyumba za kisasa au makanisa madogo madogo, ambapo kiutaratibu tu Christmas inakaribia, na baadhi ya makaburi hata yamewekwa miti bandia ya Christmas. Lakini kinachokosekana katika makaburi mengi ni utambulisho wa aliyezikwa ndani. Sijui umenielewa vizuri? Yani kwa maana kwamba linajengewa vizuri, lakini aliyoko ndani basi inakuwa ya sintofahamu. Sasa unaambiwa kwamba Santa Muerte ni mtakatifu wa kifo ambaye hatambuliwi na kanisa Katoliki la Kirumi, hutukuzwa sana na watu wengi wa Mexico wakiwemo wahalifu. Sijui umenielewa vizuri. Sawa, unaambiwa kwamba kuna mchango mkubwa sana wa dini katika utamaduni wa ulanguzi wa dawa, kwa sababu iwapo kuna mtu anahitaji sana ulinzi kutoka kwa miungu au Mungu, basi ni mlanguzi wa mihadarati ambaye anaweza kuuawa kwa kupigwa risasi na magenge hasimu au maafisa wa serikali wakati wowote, alisema Andrew, mwandishi wa kitabu kwa jina la Devoted to Death, Santa Muerte the Skeleton Santa, Santa Muerte mtakatifu wa kiunzi cha mifupa. Bwana, ilikuwa moja kati ya stori kubwa kabisa nazungumzia kutoka pale nchini Mexico, ambako kiutaratibu tu tumetoka kucheki Makaburi ambayo yaliyojengewa kwa uzuri kabisa, lakini ni makaburi ambayo yamejengwa kwa ufahari mkubwa, ambako leo hii unajenga nyumba kwa gharama ndogo sana, lakini kuna watu ambao wana mkwanja mrefu sana kiasi kwamba makaburi watu wanalala na mitikasi nyingine zinaendelea kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Clarence Aldo, kote napatikana hivyo, nazungumzia katika mitandao ya kijamii kule, lakini kubwa zaidi endelea tu kusubscribe YouTube channel yako kwa stori nyingi zaidi ulimwenguni kote.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.